Acha nionyeshe kutengeneza carpet kutumia hii shindano ya kawaida hii ya kushona nguo. Of course punch needle ndio inajulikana kwa kutengeneza carpet ya haraka. Kuna crochet ya kawaida, kuna normal crochet number 3, zote zinatengeneza carpet, inategemea unatengeneza wapi. But hizi gunia ndio poa za kushona na hii shindano hii. Lakini hizi si gunia za kushona na punch needle, okay? So tuseme for example kama ni kujazilia kwa hii box yako ama kuanza na laini venye utapenda kuenda. So kwenye utaanzia, the first step unakuja kwa box mbili hapa hivi. Unakuja kwa box mbili, unadunga shindano, inatokea kwa box mbili za mbele. Okay? Alafu unaivuta na hii mkono ipe support hapa isitokane kwa sababu tunaweka kadogo. Unavuta kadogo. So na uzi uweke ndogo ndogo ndio ikusaidie isikusumbue wakati unashona. Aya, so the first step ukishatokea hivi, rudi na hapa nyuma udunge kwa hii ya katikati. Hii ya katikati. Ya katikati tu, hii nataka concentration, okay? So wakati inaenda kutokea, hesabu tena 2 boxes itokee hapa. Hata si lazima uhesabu boxes. Ukishaelewa, ushajua hii, utakuwa unaenda tu kwa sababu unajua na size unaenda nayo, okay? So ikishatokea hivi, vuta shindano yako. Hii kidole kubwa uiweke hapa, hii ndio itakusaidia kama ni size yenye unataka. So mi size yenye nataka kushona, acha tuseme naenda na hii kidole size yangu hivi. So ukiweka hivi, unatoa, unakuja unadunga tena hapa katikati. Inatokea huku, unahesabu ngapi? Mbili. Inatokea kwa mbili hapa hivi. Kidole ikue hapo, unavuta uzi yako. Kidole ikue hapa. So unakuja unadunga tena hapa katikati. Inatokea huku kwa hizi mbili. Alafu ukishapeleka hivi shindano, hii kidole ikuje hapa katikati, uvute hii uzi. Ukivuta hii uzi itakuja igwame kwa hii kidole. Toa kidole, unaenda tena next, unadunga hapo katikati, unahesabu box mbili, shindano inatokea hapo. Unavuta uzi, inagwama kwa kidole, unaenda next. Hivyo. So ukishajua utakuwa unashona, tuna uchunge kujidunga, alafu mnajua obvious, mnajua kushona haraka. Carpet ukitaka kushona haraka tunatumia punch needle. Hiyo ndio tunadunga dunga kwa gunia tukienda, but hizi gunia sio za punch needle, okay? Hizi gunia ni hizi za hii shindano ya kawaida. Specifically punch needle, ukishona na punch needle si ya kukatakata uzi, but kama uko na client anataka uzi ikue fluffy hivi, huwezi kata ya punch needle because it will not be durable. Napenda kuambia ukweli kwa sababu nimeokoka, mimi napenda Mungu. Okay, so unafanya aje? Unavuta kidogo hivi, alafu acha niwaonyeshe. Ukishafika mwisho ama kwenye unataka, unachukua makasi yako, unafanya nini? Unaanza kukatakata, unaanza kuzikata kama ni kwenye umeshona, unaanza kuzikata. And hivyo ndo unatengeneza kapeti yako ukitumia shindano ya kushona nguo. Size inategemea na wewe size yenye unataka. Ukitaka uweke ndefu, fupi, I hope mmeelewa. Binding, kuna video ya binding. Mungu awabariki sana na Mungu awainue kwa kuendelea kunipea support. Bila nyinyi singekuwa hapa. May God bless you always. Thank you.